Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nasibu Junior, naye pia kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza kuposti hapa picha ya kwake pamoja na Tanasha Donna Oketch, wakionekana katika mwonekano mzuri kabisa leo siku ya Idi. Unaona bwana, Tanasha ameweza ku by the way, hii account ya Nasibu Junior huyo mtoto inaendeshwa na Tanasha Donna Oketch. Kwa maana yake chochote ambacho kinapostiwa huku maana yake kinatoka kwa Tanasha Donna Oketch. So hapa bwana ameposti hiyo picha katika mwonekano mzuri kweli kweli, mtoto pia hapa Nasibu Junior tu hapa bwana, Tanasha akaja akaandika kwamba Idi Mubarak from moms and I. So anasema kwamba Idi Mubarak kutoka kwa mama yangu na kwangu pia. Hapa Tanasha Donna Oketch akaja akamwandikia Kifaransa, Jetiama Monfil. Sijui kama nimepatia. Hapa naona kuna huyu mwingine akaja hapa akamjibu Tanasha Donna Oketch pia kwa Kifaransa vile vile. Yeye akaja akasema NJ Happy Eid Mubarak. Kurasa kwamba Junior as Junior. Yeye akaja akasema he jamani, Nasibu can write Eid Mubarak. So by the way hii account inaendeshwa na mama sio mtoto jamani. Yeye akaja akasema Eid Mubarak to you. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema Eid Mubarak kwa sababu kwamba tunajua caption ya mamako ila mmependeza mno. Yakaja akasema aka katoto kazuri kwa sababu kwamba Eid Mubarak Sheikh Mansuri Junior. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda nyinyi nyote kutoka kwa maevils. Anasema kwamba uwe mtoto uendelee kukua katika maadili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu na uwe amazing gentleman. Mwingine pia akaja akasemaje huyo Young Lion, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz copy and paste, kwa sababu kwamba Diamond copy, kwa sababu kwamba Eid Mubarak 2, kwa sababu kwamba Eid Mubarak, kwa sababu kwamba Nasibu kichwa, kwa sababu kwamba NJ, kwa sababu kwamba Eid Mubarak Nasibu Toto Handsome. Yakaja akasema Eid Mubarak lovely one, auntie loves you so much. Mwingine pia akaja akasema so cute. Haya bwana, kwa sababu kwamba Kenya Lion. Mwingine pia akaja akasema Eid Mubarak. Mwingine akaja akasema kwamba I love you, kwa sababu kwamba ndugu zake wanakuja da, mpeleke wakaonane naye. Unaona bwana, so huyu hapa ameweza kugusia kwamba bwana kina Tiffah wanakuja Dar es Salaam. So itapendeza endapo NJ pia ataenda na atakutana nao. Manake wakawe kitu kimoja, wacheze wafurahi kwa pamoja. Ya, kitu kizuri sana ndugu kukutana kwa pamoja na kufurahi kwa pamoja na kula Idi kwa pamoja. So Diamond Platnumz akifanya hivyo atakuwa ametisha kinoma noma. Lakini sijui kama itawezekana. Najua tena. Mwingine pia akaja hapa akasema kwamba we love you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch wewe ni mzuri mzuri mpaka mzuri tena. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hii imeenda cha ukweli sasa. Diamond Platnumz lazima amekubali nini? Sijui huyu hapa anamaanisha nini, lakini anasema kwamba hii imeenda cha ukweli sasa. Diamond Platnumz lazima amekubali nini? Huyo mwingine akaja akasema ya Allah. Hapa Tanasha akaja akamwambia kwamba Allahu Akbar. Mwingine pia akaja akasema kwamba alikusalimisha then akakuacha, hii ni mbaya sana. Kwamba alikusilimisha, kwamba bwana Tanasha alisilimishwa na Diamond Platnumz then akaachwa. Maana yake Diamond Platnumz alimfanya Tanasha akabadilisha dini then akaachwa. Anasema hii ni mbaya sana. Mwingine pia akaja akasema alimwacha au Tanasha ndo alimwacha Diamond Platnumz. Anasema kwamba nyie mnachekesha nyie. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sio dhima yake, Allah ndo ajuae, sisi ni waja hatupaswi kusema. Mwingine pia akaja pia akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you mean bilioni 3.5 ama? Huyu akaja akasema kwamba unacheza na Diamond Platnumz wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi hukupata muda kabisa wa kumtembelea Hamisa Mobetto jamani, au ndo umeanza roho mbaya na wewe? Kwamba bwana huyu hapa anamuuliza Tanasha kupata hata kamda kadogo, chance ndogo kwenda kumtembelea Hamisa Mobetto.
Huyu mwingine akaja akasema wacha tukuite anti Twawel not Tanasha. Mwingine pia akaja mwingine akasema kwamba just do another collab with Simba. Imagine parents doing something it would conquer Africa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mondi alikwama kweli yani kuiacha pisi kama hii. Mwingine pia akaja akasema mashallah Mrs Naseeb, hivi kaka amekwama wapi kumrudisha kwenye kwamba kumrudisha kwenye hii anasema take ya Simba wewe ni mzuri sana. Okay, lakini huyu hapa alikuwa anamaanisha kwamba kwenye himaya ya Simba anasema wewe ni mzuri sana Tanasha. Yakaja akasema kwamba I think I have a thing for Muslims. Mwingine akaja akasema mamake ni J, harusi iko njiani inshallah. Nataka 50,000 tu, mimi sitaki mobu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hajui kukatika tatizo. Mwingine pia akaja akasema kila kitu kiko shwari. Malikia Designer akaja akamwekea pale emoji ya love. Tanasha akamwambia Malika, huyu ni Malika Design, okay? Akamwekea emoji ya mauaua na nini. Tanasha akaja akamwambia nakupenda mno. Kwa sababu kwamba harusi tunayo nini. Mwingine pia akaja akasema mashallah Tanasha wewe ni mzuri sana walai. Kwa sababu kwamba mashallah, anasema kwamba do not rush for any yes unless it's a business, slowly but sure, take care. So huyu hapa anamwambia kwamba do not rush for any yes. Mwingine pia akaja akasema shemeji yangu huyo, hamia Tanzania, nchi ya amani, Kenya wakorofi sana. Ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitopenda nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.